Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue. Natumai hivi sasa utakuwa bado unaendelea kufuatilia kipindi hiki ili kujifunza mengi zaidi kwa yale ambayo TR Msigwa anaendelea kuzungumza baina yangu mimi pamoja na yeye hapa. Bila shaka mtazamaji una nafasi kubwa sana ya kuweza kuongeza kitu katika mantiki ya kile ambacho TR Msigwa anakizungumza, lakini ni vile vile kwamba nafasi hiyo basi ni busara kuweza kutumia ili kuondokana na tatizo ambalo lingeweza kukuharibia katika mfumo wa maisha yako, nikiwa na maana katika hatua ya afya. Basi ni vizuri vile vile kuweza kutumia dawa ya 4A9 kama vile ambavyo TR Msigwa anasema ni dawa ya asili isiyo na kemikali iliyothibitishwa na mamlaka zote, ikiwa na maana katika taifa la Tanzania ambapo kuna muungano baina ya Zanzibar pamoja na Tanganyika, ikiwa naunganisha taifa la Tanzania, limethibitisha kote. Lakini si huko tu, hata katika mataifa ya Afrika, Zambia na sehemu nyingine pia vile vile imethibitisha. Hata watu wa Oman huko na mataifa mengine, Ujerumani, Uingereza pia wanatumia dawa ya 4A9 ambayo kwa kweli ni salama, haina tatizo lolote kwa mujibu wa hao wataalamu wahusika ambao wamethibitisha hilo kwamba hakuna tatizo wala hakuna madhara ya aina yoyote ambayo inapatikana katika dawa ya 4A9. Lakini si hilo tu, vile vile dawa ya 4A9 imetengenezwa na mzalendo wa Kitanzania TR Msigwa ambaye anaishi Tanzania vile vile. Bila shaka ni sehemu kubwa, nafasi kubwa ya kuweza kuunga mkono Mtanzania mwenzako ili kusudi kuendeleza taifa hili kuwa na uchumi ule ambao unahitajika kama unavyosikia katika sera za wale wahusika. Tuende katika awamu ya pili ili tuone kuna kipi ambacho leo hii tumekitazama au tunakwenda kukitazama katika awamu ya pili tuliyokuandalia katika siku ya leo. Kuwa makini kwa kile ambacho tunachokizungumza baina yangu mimi pamoja na TR Msigwa. Na Msigwa, katika awamu yetu ya pili tunatazama tatizo la mtu kuwa na malaria hadi kufikia wakati ukaparalyze, lakini vile vile ukawa sasa hujielewi lolote, wewe una upo tu binadamu kiwiliwili tu kipo. Kama ni sawa sawa na umezimia au karibu ya kufa, lakini hujielewi. Tatizo ni malaria imekuja umeparalyze, baadaye umepata katika hali hiyo. Lakini 4A9 imekuja kwa taratibu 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 hadi baadaye ukawa na hali ya sawa sawa. Lakini baada ya hapo unakaribia miaka 9 hujapata dalili ya malaria.
Kwanza nizungumze kitu ambacho ili watu waweze kufahamu zaidi. Changamoto au watu wasiorejesha mrejesho kwa kukata tamaa. Nina hakika watu niliokuwa na taarifa nao ni mmoja ambaye yuko Kigamboni, wawili Kigamboni, mmoja kijana mmoja kutoka Pemba na kijana mmoja kutoka Tanga na kijana mmoja kutoka Kahama pale, mama na mtoto wake. Lakini hawa hatujapata uthibitisho kuwa walikuwa salama au sio salama. Na bahati nzuri hawa walinitafuta baada ya kuniona kwenye TV moja ya Kiislamu ya Africa TV, wakanifata, wakatuma ndugu zao na kadhalika. Na kesi zao niwahakikishie mimi hazinihusu, ni kesi za hospitali. Na maana kusema hazinihusu, wameshindwa kunithibitishia vielelezo vinaonesha namna gani hawakupata mafanikio. Kwa maana hiyo hospitali husika walizokwenda jawabu halikuwepo. Hilo ni jambo moja. Lakini la pili, katika taifa la Omani, baadhi ndo pale tunasema wanafunzi, kuna wanafunzi wetu kidogo waliingia choyo, kuna maneno wakawa wanazungumza zungumza, lakini ukweli ukadhihirika, tukagundua tatizo hili limeandaliwa na fulani na fulani na fulani. Na watu kwa kuchanganya madawa kama ulivyosema kipindi kilichopita. Unajua wanaume wengi wanapenda sana kukidhi tatizo lao kwa wake zao na kadhalika, huwapelekea kuhangaika kutafuta dawa za nguvu za kiume na hutumia dawa za mataifa mbalimbali, zimekuwa zikiathiri sana figo, na hilo imepelekea kutaka kuingiza kesi hiyo kwenye 4A9. Ningependa kuwasihi wawe makini sana, kwa sababu sisi tuko makini zaidi. Tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya, na tunasema tunachojua, tunajua tunachokisema zaidi, haturopoki na tuko makini. Kwa hiyo kesi za kutengenezwa Kwa kuipaka tope 4A9 haisaidii chochote. Ni sawasawa na kuziwia mafuriko kwa mikono, kwa lugha ninayopenda kuisema. Kwa hiyo nipende tu kusema kuna watu wana dhamira ya dhati ya kutafuta dawa na lazima wafanikiwe kwa uwezo wa Mungu. Wale wasiokuwa na dhamira ya dhati hawatoendelea kufanikiwa kwa sababu watakuwa wanajaribu. Mtu anaweza akanunua 4A9 badala ya kufuata taratibu ya kutumia 4A9 akakata akatumia nusu, lakini bado anatengeneza lawama. Kwa hiyo ni vizuri ukafata utaratibu, lakini ni vizuri ukawa na mawasiliano ya moja kwa moja na TR Msigwa ili uone ni namna gani unaweza ukanufaika. Sasa mtu amepata malaria. Huyo malaria ni nafuu sana. Kuna mtu amepanda, ukimtizama na zaidi ya 800,000 virus wanaoleta ukimwi. Joto limepanda, ukisema toka si kwa jina la nani, shetani anakuja, anataja mbuzi, anataja na vifaa, lakini anapokutana na 4A9 hali ile inamuondoka, anabaki tamamu, mnazungumza, mnacheka, anakupa mkono na mnaendelea.
Sasa Msigwa, huyu anakuwa ni jini au ni hali tu ya kawaida ya kimwili?
Na hapa niliwashauri viongozi wangu wa dini, unajua nawaheshimu sana, lakini nilisema ni vizuri tukawa na taarifa sahihi za mgonjwa ili tukajua kweli ndugu yetu huyu anasumbuliwa na jini kweli au sio jini kweli. Si kila mtu anayekuja anayekueleza matatizo yake na wewe ukavamia surati Yasin, ukavamia surati gani, ukaweza kumwombea kwa lengo la kuondoa tatizo lile katika mwili wake. Ni vema ukawa na taarifa sahihi za afya yake kabla, ili ukajua unamsaidiaje mtu wa namna hiyo, kuliko kukiweka kitabu kitukufu kwenye lawama isiyostahiki. Mtu anapokuja, dua ni ufunguo, ni kitu cha imani yetu ambacho unaweza ukaona umekutana na maswahibu ukamwombea mtu dua, haikatazwi, ni jambo zuri, ni jambo la maana, lakini ni vizuri kwanza tukajisahihisha. Je, huyu mtu hajamuuzi Mungu? Huyu mtu kuna kitu gani kafanya kweli? Huyu mtu ana jini kweli? Na kadhalika. Kwa hii ni taaluma inahitaji ufanisi wa hali ya juu na inahitaji ujuzi wa hali ya juu kuliko kuropoka ropoka tu. Ni jambo kwa kweli, si jambo jema wala si jambo zuri. Kwa hiyo 4A9 sio kwenye malaria tu. 4A9 imeonyesha miujiza na itaendelea kuonyesha miujiza, kwa sababu tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie kila sala zetu tunazosali, Mungu atubariki ili tuweze kuendelea kuwasaidia Watanzania wenzetu. Lakini mimi nafarijika sana kuona umati wa mtume wangu ambaye nampenda sana, nikiona wanaweza kusali, walikuwa wasali, wakina mama wanaambia tunasali tumekaa, sasa hivi wanakuja kunipa mkono, baba leo nasali nimesimama. Nafarijika kuona nasaidia kutatua matatizo ya watu wenye dhamira ya kumjua Mungu, kufuata amri ya Mungu. Sasa lengo lao linatimia. Kwangu ni faraja kubwa zaidi.
Msigwa, katika kipindi cha mvua kuna athari inajitokeza katika miili ya watu, hasa katika vidole vya miguu katikati, kuna toka ngozi na kuwa inaonekana wadudu fulani wanaathiri ile ngozi kuwa na vidonda katika njia au sehemu zinazoachana katika vidole kwenye miguu. Ilishawahi kufanyiwa utafiti 4A9 katika kutibu magonjwa kama hayo, au ilishawahi mtu kutibiwa katika ugonjwa namna hiyo?
Ya namna hiyo hatuna uhakika. Kwa mimi hasa kama nilipata mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, lakini 4A9 imekwenda kutatua tatizo la zile alama za duara katika mwili, zile fungus ambazo zinatokea katika baadhi ya sehemu za siri, sehemu za mikono na kadhalika. 4A9 imekwenda. Lakini sio hivyo tu, kuna dawa tunawatengenezea mahususi ambayo inakwenda kutengeneza, yani kusafisha ule mfumo wale bakteria wanaoathiri tabaka ya tatu ya ngozi. Tunakwenda kusafisha upuuzi ule, lakini huku akitumia 4A9 kwa kuimarisha afya yake, kunajikuta tunakwenda vizuri na tunafikia mafanikio ambayo tulikuwa tumekusudia.
Na katika kuondoa hali hiyo tena Msigwa, yale maduara ambayo yanaathiri ngozi au hali kuwa sio sawasawa katika utumiaji wa 4A9 unafanana kabisa na utumiaji wa ugonjwa mwingine au ni tofauti kidogo?
Unajua magonjwa ya ngozi yamegawanyika sana. Magonjwa haya ambayo sisi zamani kule kwetu kijijini tunaita nyungunyungu, kwenye sehemu zile kuna sehemu zinachanika zinakuwa laini sana. Ile hasa sijapata kesi ile. Lakini kwenye ngozi kubabuka ngozi ya mwili, kwa maana ngozi inakuwa kama imekufa inatoka, na wakati mwingine inakuwa kama fungus, maji yanatoka, yale tumeweza kuyafafanua kwa kina zaidi na kuyapatia jawabu. Lakini sio hivyo tu, tumetengeneza aina kama 4 ya juisi kutokana na grupu la damu la mtu jinsi lilivyo. Tunamwelekeza atumie juisi gani ili damu yake iwe imara zaidi, iepuke kupatapata bakteria mwili wake kuwa na bakteria ambao wadudu funza wale ambao wanaweza wakaathiri mwili kila baada ya muda. Kwa hilo tumekuwa tukilifanya na likileta tija zaidi. Lakini kubwa zaidi ni ile ngozi ya muhusika kurejea kwenye uasilia wake. Uasilia wake unakuwa uko vizuri zaidi. Hilo nalo tunaliona linakwenda kwa kasi nzuri zaidi.
Na Msigwa, wapo bakteria ambao wanaingia ndani ya kiwiliwili cha mtu, wengine wanaathiri kwa nje ya mwili wa mtu. 4A9 ina nafasi gani kukinga labda wale ambao wanakuja wanaishia kwenye athari ya nje na bado tunaona matabaka ya mtu ya nje, athari ya nje katika kiwiliwili chake, au inaishia tu kwenye kuathiri au kuua wale ambao wapo ndani ya kiwiliwili cha mtu?
Naomba nirudie tena, TR Msigwa hana tabaka ya mawasiliano baina ya mgonjwa na mhusika. Wagonjwa wananufaika zaidi wale wanaoweza kumweleza Msigwa kwa kina chimbuko la maradhi yao, historia ya maradhi yao, dawa gani walitumia, wamekaa muda gani bila kupata mafanikio. Kutokana na uzoefu na utafiti wa muda mrefu wa TR Msigwa, imekuwa ni rahisi kwake kutoa ushauri husika na mtu kupata mafanikio ya kutosha kutokana na kutumia dawa ya 4A9. Hili ni jambo liko wazi na watu wananufaika zaidi.
Msigwa, kuna watu wanavyokula vyakula havikai tumboni na hawana ugonjwa wa aina yote, lakini kuna vyakula wakila havikai tumboni, baada ya dakika 3 vinatoka, wanatapika tu.
Sio kutapika tu, anaweza akawa anatapika. Kuna rafiki yangu hata mmoja wa karibu nimemwanzishia 4A9, yeye akinywa maji anatapika, akila wali anatapika. Kwa hiyo ana vyakula kama vitatu, akivila lazima atapike mpaka aongezewe maji. Na ana tatizo la pumu. Bahati nzuri kanitafuta, nimwambia bwana, hauna namna, lazima utumie 4A9. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mtu ana tatizo la kila anayechekula anaharisha, kila anayekula anaharisha. Kwa hiyo hawa nao tunajua namna gani ya kuwasaidia. Tunatengeneza wanywe uji gani ambao unaweza ukakaa tumboni kwa muda ili ile dawa ianze kufanya kazi, wale bakteria watapoanza kula dawa ile basi waanze kufa, lakini vile vile mwili uanze kujijenga upya na aweze kupata nguvu na kuendelea. Lakini tatizo kubwa tunaolipata ni hawa watu waliofeli hatua zote mbili. Amefeli kwa wakati anatumia ARV ya kwanza, walivyombadilishia ARV kafeli. Kwa hiyo inakuwa yale madini ya chuma yameshafeli kabisa kuzalisha damu. Hili kwetu limekuwa ni changamoto. Kwa mtu wa namna hii tunaanza kumtengenezea mfumo wa damu mpya ili 4A9 iende ikakae kwenye damu mpya. Hilo ndo jambo ambalo tumeliweza kugundua. Kwa hiyo wagonjwa wanatusaidia sana sisi kutueleza kile walichonacho, na sisi tunajaribu kusoma historia wale tuliowasaidia, tunajaribu kujaribu kutoa ufumbuzi kwa kila aina ya jambo hilo ambalo tunaloliona na tunalokusudia.
Kwa hiyo kuna uwezekano kumbe wa 4A9 kufeli, lakini katika mfumo kama huo ambao
Kufeli hatukatai, sio kila kitu kinapata ufumbuzi wa 4A9, lakini tunachomshukuru Mungu tukipata taarifa kama mtu fulani katumia 4A9 imefeli, yule mtu akatujia, tunatizama kesi ile ikoje, tunabadilisha utaratibu wa kutumia 4A9 na tunaweza. Kwa mfano tumeonesha mzee Mkorogo, mguu wake ulikuwa unatoa usaha. Wale madaktari wa jeshini pale wakasema hapa hakuna namna mzee, tukate tu mguu. Tukasema hapana, asile ale 4A9 kwa mfano kwa kupitia uji, lakini anywe 4A9 kwa maji. Hapo leo mzima anatembea. Kwa hiyo ile kesi inapoturejea sisi tunajaribu kutafuta namna gani ya kufanya ule mwili upokee na ukatae ili kufanya uende katika sehemu nzuri. Lugha nilotumia ni kinyume chake. Kwa hiyo wataalamu wataonisikia wajue ina maana tofauti ya hichi nilichokiongea. Kwa hiyo yeye tumeweza kufanya hivyo na mafanikio tumeyapata ya kutosha zaidi na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona tunakwenda vizuri.
Msigwa, mimi nikushukuru sana kwa leo, nadhani tufikie hapa, la tutakuja kuzungumza mengine mengi zaidi katika vipindi vitakavyofuata.
Asante sana, kushukuru.
Asante.
Naam, mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo. Ni kushukuru sana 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 zaidi ya sana kwa kile ambacho ulichoweza kukivuna katika mazungumzo yetu ya leo baina yangu mimi pamoja na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Ni jambo la furaha zaidi kuweza kuona sasa faraja ya maisha yako ipo baada ya kuona 4A9 kwamba ipo ndani ya Tanzania, lakini vile vile hata katika mataifa ya nje ya Tanzania. Kipindi ni Jitambue, takriban dakika 30 tunazitumia kwa ajili ya kuweza kutafuta ufafanuzi wa kina zaidi kutokana na maelezo hayo ambayo tunayaeleza baada ya kuweza kuchambuliwa kwa kina. Lakini vile vile malengo hasa ambayo tunakusudia ni kukufanya wewe ambao unatuangalia hivi sasa kuweza kujitambua, lakini pia kuwa balozi mzuri sana kwa mwenzako, kuweza naye kumwambia kwamba kuna sasa faraja imejitokeza katika utumiaji wa dawa ya 4A9. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Jina langu ni Abubakar Harith. Asante kwa kutuangalia na asante kwa kujifunza. Kwa heri kwa leo.
Kama watataka kujifunza, maana kujifunza si uambie watu njoo wasome. Mimi sikuitwa na wazee wangu kuja kusoma, nilitaka nisome, wakanifundisha walichojua. Ili ndio namshukuru Mungu.
Kwa nini 4A9 inatibu kama magonjwa hayo mawili kwa wakati mmoja, kwa muda mmoja? Isitibu kwanza pressure kama ni pressure, baadaye ikachukua muda ikatibu tena kisukari.